Halo, habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Yeah.
Wewe unaitwa nani madamu?
Naitwa Sharon.
Unaitwa Sharon kutoka upande gani?
Kitale.
Habari ya Kitale, Sharon.
Uko poa?
Naona umetumia KesiMashinani kwamba uko na kesi ungelipenda tuishughulikie, my dear.
Yeah.
Kesi yako ni gani, darling?
Nilikuwa nimeoleka.
Engeza sauti Sharon please. Ulikuwa umeoleka?
Nikapata mtoi, niko na mtoi mmoja.
Aha.
Na mzangu alikuwa ameenda job nje.
Aha.
Na nishughulikii na niko na mtoto, sina kazi. Yeah.
Wewe una miaka mingapi Sharon my dear?
22.
22. Na baba mtoto wako ana miaka mingapi?
25.
25.
Yeah.
So mtoto ana miaka mingapi?
Ako na 5 months.
Yuko na 5 months.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme mtoto umempata hapo 2020 hapo.
Yeah.
So after umempata mtoto, baba ndo akaenda kazi nje. Nje unamaanisha aje? Unamaanisha nje ya Kitale, nje ya Kenya, nje gani?
Nje ya Kitale.
Nje ya Kitale.
Eh.
Uko ni wapi nje ya Kitale?
Aliniambia nenda Kisumu.
Kisumu.
Yeah.
So tangu uwe mjamzito mpaka ukajifungua mpaka sasa hii hamja communicate na huyu baba mtoto?
Hapana, tulikuwa kwanza mtoto akafikisha kitu 2 months na nusu.
Ndio?
Yeah, ndio akasema alipata job huko Kisumu, ndio akaenda.
Ndio? Ni ujauzito tu ulibeba, mlikuwa mmeoana, mnaishi pamoja, unaishi wapi? Nipatie story.
Mi nilikuwa kazini, tukaanza na hii relationship, nikapata ujauzito wake.
Ndio?
Ya saa kupata ujauzito wake ikabidi saa amenioa juu nyumbani wangekubali nikae na ujauzito.
Kwa hivyo akakuoa mkaanza kuishi na yeye.
E, tukaishi na yeye.
So kwa hivi sasa tukiwa tunazungumza uko katika nyumba ambayo mlikuwa mkiishi pamoja
Ya.
Kitale.
Ya.
So shida ni nini?
Shida ni mimi sielewi, anipigii simu, anitumii kwa matumizi ya mtoto na mimi sifanyi kazi na niko na mtoto mdogo.
Kwa mara ya mwisho muongea naye lini?
Huwa nampigia simu nasema ako busy busy busy.
Kwa hivyo kwa mara ya mwisho kukutumia pesa, alikutumia pesa lini za matumizi ya mtoto na ni ngapi?
Nikimtext alinitumia 500
Hiyo ni lini tunaongea?
kama last month.
Last month.
Yeah.
So after ametuma 500 last month ndio hamjaongea tena.
Yeah, nikimpigia simu ni kama ameniblock, nikimtext reply.
Ni kama amekublock.
Yeah.
Labda mshaigombezana, mshaikuwa na shida yoyote wewe na mzee wako?
Tulikuwa tuna shida kidogo but tukasolve ikaisha.
Shida kidogo ilikuwa ni gani hiyo?
Tulikuwa na mpango wa kando kidogo.
So yeye anakuwa na mpango wa kando.
Yeah.
Wacha tumpigie simu tusikie. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Dennis.
Anaitwa Dennis.
Yeah.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the
Dennis hapatikani, ni mteja my dear.
Ni mteja.
Hauna watu wa familia, mamake mzazi, babake, unajulikana kwa kina Dennis?
Hapana, sijulikana hata sijui kwao.
Guy.
Yeah.
Oi, unajua ndugu zake?
Najua tu mmoja.
Dada zake, familia yake?
Hapana.
So unajitaje bibi ya Dennis na hata kwao hujulikani, hujai kwenda hata kwao? Surely my dear Sharon, how do you call yourself? Unajua kwao ni wapi labda?
Aliniambia ni Kiminini, saidi yako Kitale mahali inaitwa Kiminini.
Ushaiongea hata na simu labda na mtu huko kwao, hata mmoja, hata anti yake, mama yake, brother yake?
La, hata sina namba zao.
Sasa kile kitu nitakwambia Sharon, bila kukuficha my dear.
Yeah. Yeah.
Hii story yako na Dennis ni kamba imeisha. Huyu mwanamume ashakuruka. Na unajua ni kwa nini amekuruka? Because you have no information about him. There's no way you can get him. Cause angelikuwa ni mwanamume ambaye yuko responsible, eh? Anajua kwamba aliacha familia Kitale na mtoto mdogo, hata sio ungemtafuta, yeye ndo angelikuwa anatafuta. Because kila mwanaume ule ambao kweli anapenda familia yake na watoto wake, yeye hupenda hata ajue mtoto wake anaendelea namna gani. Like communication yenu ya mwisho umesema kwamba ni mwezi na, si ndio?
Yeah.
Sasa nyumba pale unaishi unalipa namna gani, unakula vipi?
Na tafutanga tu mtu naweza kuwa na manguo niufulie, ndio nipateko chakula tu.
Sasa kwa ufupi, my sister, my small sister, anza kujipanga. Anza kujipanga, ndio ukibahatisha kama atakuja akuje.
Asipokuja ukuwa umefanya nini?
Nijipanga.
Umejipanga. Lakini ukisema unamtegemea bado tu uko hapo hapo, ati unamtegemea ufikiri atapiga simu ama atarudi, hii namba haitaingia, ni kamba hata ilitupwa. I am sorry, lakini ndio ukweli wa mambo.
Yeah.
Kwa mpigo tena zaidi. Asante sana, all the best my dear.
Thank you.
Kwa mpigo.
Wanaume lakini pia uhuni itabidi wapunguze. Una
It is so unfair. Mazee nasikia vibaya sana bana.
alafu yani amemuhepa tu huyu.
Mimi nasikia vibaya sana by the way. What is happening right now? It is not fair. It is not fair.
Sana tena. Haileti raha, haipendezi kabisa.
Mbona wewe ujue ya kwamba hauna haja na huyu mtu, lakini ndio huyo bado unamweka katika matumaini makubwa. After that tena unamtia mimba mtoto wa mtu, bado unamruka for real. Kwani wewe ukijua kwamba ukitekeleza kitendo bila condom ya kwamba una expect three things to come?
So
Nakwambiaga kila siku, na nyinyi pia wanadada pia, my small sisters, it is high time pia muamke. I don't know up to when nitawaambia kuhusiana na hii kitu. Ukishavua nguo na mwenzako avue nguo, it is high time tuanze kuzungumza hii maneno kinagaubaga, hakuna kuficha ficha, kupiga makona. Ukivua nguo na mwenzako avue nguo na mmeamua kutekeleza kitendo bila condom, tarajia vitu vitatu. Expect three things.
Ya kwanza
I want you to get it seriously, by the way.
ya
I'm talking to you ladies. Expect three things. Expect mimba.
Ndio.
Kama si mimba, expect kaswende, ukanda wa jeshi, syphilis, gonorrhea and everything. Na ya tatu, expect ukimwi. Let's call a spade a spade, not a big spoon.
Mambo ya kuteleza kijeshi.
So akili kichwani.
Stop it.
Ukivua nguo tu,
So lazima uvue hata.
akili kichwani. Kichwani.